Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upita taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel tupendo kabisa ya Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa Rich Sport hiyo kwamba umepita na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya ganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa mambo yanazidi kuhappen katika this time alone, kwa sababu tunapata habari na tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Bwana, habari ambayo ni nzito kweli kweli, lakini pia imehuzunisha timu nzima ya Yanga ni pale ambapo tunaona kabisa timu yetu imetoka katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya kucheza mpira wao katika nchi ya Sudan, lakini pia jambo ambalo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii ni pale ambapo imeonekana Sudan wametumia uchawi kuwafunga watu wa Yanga. Turudi nyuma kidogo. Nadhani nakumbuka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 kulichezwa pale mechi mitaa ya saa 10 ambapo ilikuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Alhilal katika klabu bingwa barani Afrika, huku goli ilitoka 1-1. Timu ya marudiano ilichezwa saa 2 kamili usiku wa Sudan, lakini pia saa 3 kamili ni sawa na saa 3 kamili za usiku wa Tanzania, ambapo mechi magoli kulikuwa kuna 1-0, means that imeonekana Alhilal ana goli moja, lakini pia imesemekana wazi kwamba kila Fiston Kalala Mayele akienda kwenda kufunga basi jambo linakuwa zito kweli kweli, ambapo hakuweza kufanikiwa kufunga. Swala hili likawa limezua gumzo na maswali mengi katika mitandao ya kijamii, ikisemekana wazi kwamba wametumia uchawi kuwafunga watu wa Yanga. Bwana, ni habari nzito kweli kweli bwana, ambayo imetufikia hapa studioni kwetu bwana. Lakini pia all in all wametoka katika klabu bingwa barani Afrika, wamerushwa katika kombe la shirikisho Afrika bwana, napo iliongozwa na Rais mwenye heshima kali ya Afrika, na katika upande wa CAF namzungumzia Patrick Motsepe, wamejipanga kiukubwa kweli katika kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa kabisa. Sasa niko na list yangu nzito kweli kweli, ambayo list hii itacheza na Yanga of course, ambapo soon as possible basi tuone matumaini ya TP Mazembe kucheza na Yanga, na nyesha kusha kutolewa katika klabu bingwa barani Afrika na timu kutoka Uganda. Lakini pia jicho lote limeegemea upande wa watu wa Yanga, kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu kubwa na ni moja kati ya timu ambazo zimesajili sajili nzito kweli kweli, na wengi wametamani kujua sajili zao siri imekaaje katika hatua ya hapa na pale. Katika mtu anatamani kujua labda issue imekaaje katika siri ya upande wa Yanga, labda Kochanabi naye amekaaje? Bwana, tungojee soon as possible basi timu ya TP Mazembe itaenda kukichapa na timu ya wana wa Yanga, kwa maana soon as possible basi itakuwa Yanga dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ni ndani ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia hatua ya pili itakuwa ni TP Mazembe katika uwanja wao huko Zambia, ambapo zamani CEO alikuwa Andrew dhidi ya Yanga. Hapo mambo yanazidi ku happen this time around. Kumbuka mambo yanazidi kutuladad katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu anapenda the way sili imekuwaje katika hatua ya kupata kitu ambacho kime happen this time around. Bana, niko na list ambayo inaenda kucheza mechi, kinipesha kwambia mechi ya kwanza, mechi itachezwa na nani katika hatua ya hapa na pale. Bana, niko na bana, wanasema vilabu ambavyo vinaweza kukutana na Yanga Sports Club kwenye mchezo wa play off wa kombe la shirikisho barani Afrika ni bana, niko na CS Sfaxien Niko na Pyramid, niko na RC Berkane ambaye alikuwa anachezea namzungumzia Tuisila Kisinda. Niko na FC Lupopo, niko na Malumo, niko na Marumo Gallants, niko na Loyal Am, niko na Future FFC, niko na USM Lagel, niko na Lille Bamako, niko na Club Africain, niko na DRB, niko na DRC, niko na DC, Motema, Pembe, Ashanti, Ali Haidari. Bwana hatari sana mechi kama hizo. Ndio hizo mechi zinaenda kucheza katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka linaongozwa na rais mwenye heshima kali, namzungumzia Patrick Motsepe. Mambo ni makubwa kweli kweli ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wengi wametamani kujua, labda pengine wanasema kwamba Simba wanatamba na wenyewe wanaonekana wapo ndani ya klabu bingwa barani Afrika, labda wanaweza kutia doa kufikia kombe. Hapana, kwa sababu mchezo usiuchezee. Na hata msemaji wa klabu nzima Yanga alizungumza akasema mchezo haufanyiki kirahisi hivi hivi, bali tu unafanyika kwa akili nyingi na kuhakikisha kwamba upeo mkubwa unatumika katika swala zima la wadau, lakini pia hata swala zima la ufanyaji wa kazi bana. Hiyo ndio ratiba kamili by the way, na of course habari hii imetufikia hapa studioni mapema kabisa bana. Leo hii inaonyesha wazi kwamba mechi zimejipanga, lakini pia ndivyo ambavyo watu wanaenda kukisakata katika uwanja ule, uwanja wa Tanzania na kipindi, lakini pia uwanja kule TP Mazembe, ambapo mechi tutaanza na TP Mazembe, lakini pia tutashirikiana kabisa tena na TP Mazembe katika mchezo wa marudiano. Kila mtu ana mtazamo mwingi katika swala hili ambalo limetokea, lakini pia ni huzuni kubwa kwa upande wa Yanga. Lakini pia nitakwisha kuwajuza kuhusu swala zima la uchawi ambao uliofanya Alhilal na kipi ambacho CAF wamezungumza kwa swala hili. Bana, weka mashabiki yangu, nenda katika upande wa comment, nenda ka comment, na ukisha comment na mimi nitakuja hapo chini nita commenting box, nitakuja kutoka chini na tutabishana kwa tuweke soka la hapa Tanzania liweze kuwa kubwa na lipate nguvu, mradi mambo yakae sawa kabisa. Kumbuka soka ndo habari ya mjini, kila mtu anapata habari kupitia katika mitandao ya kijamii, lakini pia sehemu pekee kabisa ya kupata habari ambazo zenye ukweli wenye takriban 100% na uchunguzi wa hali ya juu, kwa sababu kujiza ile swala ambalo limehappen this time around kombe la shirikisho, ndivyo ambavyo Yanga wanaenda kucheza na TP Mazembe, na kila mtu jicho limekaa kwa Sports Club Yanga, na kila mtu anatamani kujua labda sili yao imekaaje katika hatua ya hapa na pale, huku Kochanabi amepangiwa mechi tatu kupigwa chini. Bana, mtazamo wako ni upi? Inacheka katika upande wa comment. Nita tu screen protector utakumitisha ndio kwa mjanja kila siku. Subscribe kwa wingi, share, like, comment. Hii ni Rich Sports.